Omba, omba. Likabasika rabosika. Randa mlabosika rabosika. Ndio. Asante Bwana. Asante Bwana. Baba, tunakushukuru. Tunakuazimisha tena. Tunalinua jina lako. Hebu mshangilie Mungu pale ulipo. Ongeza makofi na vigelegele. Isikike nyumba hii wako watu wenye uhai. Isikike nyumba hii wako watu waliokombolewa na Jehova. Na uelewe Geita inakusikia, Mwanza inakusikia, Shinyanga inakusikia. Napokuambia shangilia, shangilia kwa sauti kabisa. Haleluya! Sema mimi sitakufa bali ninaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana katika maisha yangu. Haleluya! Sema ninaishi. Sema ninaishi katika jina la Yesu Kristo. Kaa pale ulipo. Haleluya. Wangapi wanao furaha? Bwana Yesu apewe sifa sana. Hatunayo furaha ya kumshukuru Mungu sana. Ikiwa siku ya leo ni siku ya 116 tangu tumeanza kuomba maombi haya siku 120. Sio jambo dogo, ni kubwa sana. Sio jambo dogo, ni kubwa sana hili jambo. Ni jambo ambalo linahitajika neema ya Mungu. Lakini tumebakiza siku 4 na tuweze kuhitimisha. Na tunamshukuru Mungu tumepata kibali tena. Hivi ninavyoongea na wewe tuko live kupitia redio ya Blessed Hope FM. Hallelujah. Ungepiga makofi tena. Kwa hiyo tuko hapa, mikoa inatusikia, Shinyanga inatusikia, Geita inatusikia, Kagera inatusikia na mikoa mingineyo inaendelea kutusikia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kama una ndugu yako, mtumie tu message, mwambie Bwana tuko live, na unaposikia semina hii inaendelea na mimi niko hapo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika wanaotusikiliza wakati huu na muda huu. Majina yangu naitwa Emmanuel Posea, ni mchungaji wa kanisa la Harvest Kivukoni, ndiye ambaye nakuletea semina hii ya siku 4 kuanzia leo mpaka Jumapili. Hapo tutakuwa tunahitimisha. Na ujumbe unasema sitaanza mwaka 2025 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Hebu sema tena, sitoanza mwaka 2025 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Hebu sema sitaanza mwaka 2025 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Hebu sema kwa nguvu tena, sitaanza mwaka 2025 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Mtu mmoja anayeamini neno hili ya kwamba ni la kwake, ungemshangilia Bwana pale ulipo, ukaongeza makofi tena. Hebu simama, sema sitokufa. Sema sitaanza mwaka na wachawi wa maisha yangu. 2025 ninaanza mwaka nikiwa na Bwana, na Bwana anakwenda kunipa kicheko kwenye maisha yangu. Sema amen ya nguvu. Gonga na jirani yako pale ulipo, mwambie inawezekana. Haleluya. Yani ni raha. Bwana pesa sana. Haleluya. Tulianza na Bwana, tunahitimisha na Bwana. Haleluya. Tulianza na Bwana, tunahitimisha na nani? Na Bwana. Haleluya. Sasa wewe unayetusikiliza, nitumie wakati huu pia kukualika. Kanisa hili lipo, yes, kanisa hili lipo Geita. Kifika Geita, kama unatokea Mwanza, unatusikia kwa njia ya redio, unatokea Katoro, mkoa wa Kagera, Shinyanga. Ukifika Geita, sehemu moja panaitwa Nyankumbu, unachukua bodaboda, unawaambia nipeleke Kivukoni sekondari.
Ukifika Kivukoni Sekondari, na naamini hata wao wanatusikiliza sasa hivi, wako kwenye biashara zao, wako kwenye maduka yao wanasikiliza, wanajua kanisa hili lipo. Ukifika ukamuuliza tu mtu kwamba kanisa wanaoomba sana, utapelekwa hapo. Na kama sivyo basi nakupatia namba hii ya simu 0763 53 89 42. Nirudie tena taratibu, 0763 53 89 42. Hii ni namba ambayo unaweza ukaichukua na ukaitumia kupata maelekezo ya kuweza kufika hapa. Lakini nikuombe usipige sasa hivi, lakini unaweza ukatuma ujumbe baadaye, naweza nikaupitia, ila kwa sasa ukipiga simu haitaweza kupokelewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nataka tuanze. Sema tuanze. Sema tuanze. Mwambie jirani tunaanza. Haleluya. Ujumbe unasema sitaanza mwaka 2025 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Bwana apewe sifa sana. Na twende katika kitabu cha Wagalatia. Naamini mtu wa studio uko vizuri. Kitabu cha Wagalatia tutakwenda kusoma hapo. Nitaanza hapo na nikuchukue hatua mdogo mdogo, twende kule ambako Bwana amekusudia. Sema amen. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga nyinyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Narudia tena. Haleluya. Hebu tusome pamoja. Kuna watu mmekaa sehemu ambapo kuna TV kabisa, alafu mnaona maandiko hayo. Hebu tusome pamoja na mimi. Sema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga nyinyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu, mbele ya macho yenu, ya kuwa amesulubiwa? Baba, asante kwa neno hili. Ninashuka ili uinuliwe. Baba, umetukuka sana, hakuna aliye kama wewe. Fungua fahamu zetu mahali hapa. Msikilizaji anayetusikiliza mahali popote alipo, yuko kwenye biashara, yuko kwenye sehemu ya biashara yake, kazini kwake, anaendesha bodaboda, anaendesha bajaji, yuko kwenye gari, imradi anasikiliza tu Bwana. Fungua masikio yake ya ndani akaweze kuelewa kile ambacho Bwana amekusudia. Nasema ni asante kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Sema amen. Haleluya. Biblia imeeleza wazi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Bwana peswa sana. Narudia tena, naomba unisikilize kwa umakini. Mungu anapotaka kumsaidia mtu huliachilia neno lake. Humtafuta mtumishi mmoja ambaye atampa ujumbe ambao ujumbe huo utakuwa umebeba maisha ya watu. Wakutane watu hao waliokusudiwa na Bwana ili waweze kufunguliwa. Semina hii kuna mtu aliyekusudiwa. Semina hii kuna watu waliokusudiwa. Semina hii ni ya kwako na Mungu anazungumza na wewe na utakwenda kufunguliwa. Sikia, maandiko yanasema wazi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Maana yake neno hili ambalo Mungu analileta kwako siku ya leo, ikiwa ni siku ya 116 ya maombi yetu ya siku 120, semina ya siku 4, kwamba tunaposema sitaanza mwaka na wachawi wa maisha yangu, hili ni neno la Mungu kabisa ambalo Bwana amelileta na lina pumzi ya uhai, lafaa kufundishwa kwako wewe. Nami nakueleza mwisho wa semina hii utakwenda kuona kuna mambo kwenye maisha yako yatakuacha na hakuna chochote utaingia nacho 2024. Kama ni uchawi utakomea 2024 na 25 utavuka pasipokuwa na uchawi. Haleluya. Haleluya. Hii utasoma Timotheo 2 sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Maandiko yanaeleza waziwazi ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Lakini siweza kusoma, nataka tupige hatua.
Biblia ni neno la Mungu. Ambapo kila kitu kilichopo ndani yake, yani ndani ya Biblia, tunatakiwa kuweza kujifunza. Hili ni neno la Mungu ambalo Mungu ameandika kwa ajili yetu sisi. Kila kilichopo ndani ya Biblia tunatakiwa kuweza kujua. Haleluya. Kwa maana ya kwamba kujifunza kisha kushika yale yaliyomo ndani yake. Tunajifunza na tushika yaliyomo ndani yake na kuyaishi. Kupitia Biblia tunafahamu kweli na hiyo kweli inatuweka huru. Kupitia Biblia ambayo ni neno la Mungu tunaifahamu kweli na hiyo kweli inatuweka huru. Mungu ameleta ujumbe ambao utaifahamu kweli na kweli inakwenda kukuweka huru. Ya kwamba 24 kwenda 25 hautaki kuvuka na wachawi wa maisha yako. Nitakueleza utaelewa neno hili wachawi. Bwana pesa sana. Unanielewa vizuri pale ulipo? Bwana pesa sana. Unajua kuna watu ambao wanapinga mafundisho. Na hasa unapokwenda kuzungumzia, kwa mfano mimi hapa nimesimama na kwambia hautaki kuanza mwaka 2024 25 ukiwa na wachawi wa maisha yako. Kuna watu wanasema kwamba hakuna uchawi. Ni kweli huyo anasema. Lakini Biblia imeandika. Biblia haya mambo yapo. Na kuna watu waliokutana nao wazi wazi. Nami Bwana amenituma nije kwako nikufundishe ya kwamba kuna aina ya wachawi unaowajua wanaoruka usiku wa manane, lakini kuna aina ya wachawi ambao kwenye maisha yako wanaoyazuia maisha yako, hawaruki wala hawalogi kwa uchawi wa mafundo wala hawana vilinge, lakini kuna namna ambavyo wamekuwa vikwazo kwenye maisha yako. Mungu analeta neno hili manake akupe ufahamu. Na 25 usiende ukiwa na wachawi wa maisha yako, maana yake ujue namna ya kuweza kupambana nao, lakini pia ufahamu aina ya mtu huyu ama aina ya kiumbe huyu, inawezekana ndiye ambaye anakuwa sababisho la mimi kuzuia kule nakotakiwa kwenda. Sasa ujumbe huu unakwenda kukupa maarifa yatakayokusaidia. Bwana pesa sana. Sina nikwambie, Mtume Paulo anawauliza Wagalatia ni nani aliyewaloga. Kwenye hii tulisoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza, anawauliza nyinyi Wagalatia ni nani aliyewaloga? Sasa kama Paulo mtumishi wa Bwana aliyetembea na Mungu kwa viwango vikubwa sana, akafanya mambo makubwa sana, amekwenda kwa Wagalatia, anawaangalia Wagalatia, anatambua wao Wagalatia hawa Wagalatia vile walivyo sivyo ambavyo wanatakiwa kuwa. Maana yake kuna aina ya uchawi ambao umeingia juu ya maisha yao, wamelogwa. Anauliza ni nani aliyewaloga? Unaanza kuona kumbe uchawi upo na mtu anaweza akalogwa. Haleluya. Lakini Bwana amenituma ya kwamba wewe hautakuwa miongoni mwa watu ambao utalogwa. Likapasika. Wewe hautakuwa miongoni mwa watu ambao utalogwa. Yaani wewe hautakuwa miongoni mwa watu ambao utalogwa. Ila wewe utasimama na kusema rikapasika. Utauona uchawi kwa macho yako, dalili za uchawi utatambua, hiyo ni kwenye biashara yako, na utasimama na anga lolote ambalo linasimama kuharibu maisha yako. Utasimamisha mambo ya ulimwengu wa giza katika jina la Kristo, maana Bwana anaiachilia mamlaka ndani yako. Utayafanya mambo haya. Ribosa akasema amen. Anawauliza ni nani aliye waloga. Tunaanza kuona kumbe kulogwa kupo. Na hata kama watu wanakataa, kulogwa kupo. Kulogwa kwa aina unakokujua ya kwamba kuna wachawi ambao wanaweza wakaruka wakaja mpaka kwako usiku wakakukalia wakafanya unachokitaka. Lakini kuna aina ya uchawi ambao sio huo ambao unaujua wewe. Sasa kupitia semina hii mimi nitakueleza, mimi nitakufundisha, na kisha hii kweli ya Mungu itakuweka huru, na kisha utatoka kwenye changamoto yoyote unayoipitia. Sema amen. Tena anazidi kushangaa kuwa nyinyi ambao Yesu alidhihirishwa kwenu. Yaani Paulo anawashangaa Wagalatia. Anasema hivi, yani nyinyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Basi hata kama mngelogwa mkiwa hamjui Kristo, lakini mmelogwa mnamjua Kristo Ambaye amedhihirishwa kwenu ya kwamba alikufa na akafufuka, nani aliyewaloga? Nami nakuuliza wewe unayenisikiliza sasa hivi na uliopo kanisani hapa, inawezekana ukawa unajiona vile ulivyo, unajua mambo yako safi, lakini ni mtu uliyelogwa. Ibada hii na semina hii, hata kama kuna uchawi ndani yako, utakwenda kuzilika na Bwana atakwenda kuondoa mahali hapo ndani ya mwili wako, vitakwenda kukuacha na utakuwa huru. Anasema nani aliyewaloga? Paulo ana neema inayomfanya atambue huyu Mgalatia ama hawa Galatia wamelogwa. Unashiriki semina hii, Mungu anakwenda kuachilia uwezo ndani yako. Utajua kabisa aidha biashara unayoifanya ama ndoa yako ama uzao wako, kuna nguvu nyingine inayotenda kazi ambayo itokana na Bwana, na ndipo ambapo utakuwa na ufahamu wa kuweza kuishambulia ile nguvu inayotenda kazi, iwe kwenye ndoa yako ama kwenye biashara yako, iweze kuondoka na biashara yako iwe salama. Paulo anauliza nani aliyologa? Sikiliza, wakati mwingine hawa Wagalatia, Biblia inasema hivi, ni watu ambao walikuwa wanamjua Kristo, lakini anashangaa kwamba anasema ni nani aliyewaloga? Kumbe tunaanza kuona unaweza ukawa kanisani kabisa, nikwambie kabisa, lakini inawezekana ukawa unaishi maisha ambayo Mungu alishakaa mbali na wewe, na inawezekana kabisa mambo unayoyapitia ukawa ni mtu ambaye tayari umekwisha kulogwa, vitu vyako vinaharibika na uelewi. Maana nyingine, ili uweze kutoka kwenye tatizo, Mungu kuna wakati mwingine anashindwa kuongea na mtu personal, kumwambia una changamoto hii na hii, ila Mungu anaweza akatumia mtumishi wa Mungu, Mungu akatumia mtu yeyote kuambia kwamba wewe unachokipitia hiki kinahitaji umtafute Mungu sana uweze kutoka. Manake Paulo anaongea na Wagalatia, ni Mungu amempa kuijua neema hiyo ya kwamba hao Wagalatia ni watu waliologwa. Nami nikueleze kupitia wiki hii ya semina, yoyote atakayefika mahali hapa, kama kuna uchawi ambao umepandwa ndani yako, yani Bwana ataweza kuufichua na utakuwa wazi na uchawi huo utatoka. Kwa nini? Mungu ametupa neema ya kuyaona mambo yaliyoko sirini. Sema na sijui kama naongea na watu hapa, naongea na watu wa Mungu hapa. Mtume Paulo anathibitisha uchawi upo. Yaani anathibitisha uchawi upo na watu wanaweza wakalogwa. Anauliza nani aliyewaloga? Kumbe yupo anayeloga, yupo anayeharibu maisha ya watu, yupo anaharibu ndoa za watu, yupo anaharibu afya za watu. Lakini 24 Mungu anataka aweke stop. Chochote ambacho kinaangamiza maisha yako, chochote ambacho kinaharibu maisha yako, na Mungu manake anapokuvusha mwaka huu kwenda mwaka mwingine, kuna mambo lazima uyaache 2024. Kuna mambo lazima uyazike, kuna mambo lazima uyaache, kuna mambo ambayo lazima hataambatana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Anasema hivi, nani aliyewaloga? Kunaanza kuona kumbe unaweza ukawa unaitwa jina kama la kwangu, una jina la Kikristo kabisa, unaingia kanisani, lakini bado inawezekana unaishi maisha ambayo umelogwa kabisa. Unaishi maisha ambayo kuna nguvu za giza ambazo zinakuzuia. Sasa Mungu anapotaka kumtoa mtu kwenye tatizo, Mungu liachilia neno lake. Na hili ni neno ambalo linatoka kivukoni linakufikia kokote uliko, hata kama uko sokoni, manake unasikia neno hili. Mungu ana haja kutoe mahali ambapo wameyafunga maisha yako. Na hii ni wiki ambayo yawe kwenda kufunguliwa. Nami nikukaribisha mahali popote unaposikiliza. Inawezekana sasa hivi, hebu funga safari, njoo mpaka mahali hapa, na utakwenda kutukuta mahali hapa, utakwenda kusikia neno la Mungu na utakwenda kukuombea. Karibu. Anauliza ni nani aliyewaloga? Kumbe mtu anaweza akarogwa. Biashara inaweza ikarogwa. Ndoa ya mtu inaweza ikarogwa. Masomo ya mtu yanaweza yakarogwa. Huduma ya mtu asipokaa vizuri na Mungu, wachawi wanaweza wakaifunga. Lakini Bwana ametupa ufunguo wa chochote ambacho kimefungwa. Wiki hii tunakwenda kufungua. Na Bwana ametupa uwezo na mamlaka ya chochote kilichoko ndani ya mtu, kilichopandwa ndani ya mtu, kitakwenda kuiachia maisha kwake, na mtu mmoja atakwenda kuwa huru. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ipo mijadala mingi sana duniani. Je, mtu anaweza akarogwa? Yaani hii mijadala inaendelea. Na kuna wapo watu ambao wanatumia andiko ya kwamba hakuna uchawi nini juu ya Yakobo. Haleluya. Lakini wanazungumza na bado wanarogwa. Wiki hii nitakwambia kwa nini mtu anakili bado anarogwa. Nitakueleza kuna mambo ndani ya semina hii imebeba vitu vingi ambavyo vitakusaidia. Haleluya. Ili 2025 uanze na kicheko. Naona watu 25 ni kicheko kwenye maisha yako. Haleluya. Ndio neno ambalo Bwana ametupa ya kwamba utakuwa ni mwaka wa nini? Wa kicheko. Na kumbuka na tusikiliza pia, tutakuwa na mkesha wa maajabu hapa. Tarehe 31 tutakuwa na mkesha mkubwa sana. Nitumie pia nafasi hii kukualika wakati tunaendelea na semina hii. Tutakuwa na mkesha unasema usiku wa mahakama ya kiroho. Tarehe 31. Kuna mambo yaliyoshindikana kwenye maisha yako. Hayo mambo tunakualika uyalete kwenye usiku wa mahakama ya kiroho. Mungu ndiyo hakimu mwenyewe. Malaika watakuwepo hapo kama mawakili wanaokutetea. Na nikueleze ya kwamba hivi kuna mambo yaliyokosa suluhu kwenye maisha yako, lakini usiku wa mahakama ya kiroho tarehe 31 utakwenda kupata ufumbuzi. Njoo mahali hapa, uko Mwanza, funga safari, tutakupokea na unaweza ukafanya booking ya kwako, tukakutafutia mahali pa kufikia, lakini ili uwepo siku hiyo na usiweze kukosa. Utakuwa ni usiku wa maajabu. Hatutolala mpaka majogoo. Kama ambavyo hatutolala ndivyo ambavyo maisha yetu hayatolala 2025. Yaani tutaanza saa 12 jioni mpaka saa 12 siku inayofuata, ambayo itakuwa ni siku ya ngapi? Ya tarehe 1. Saa 12:31 mpaka saa 12 tarehe 1, masaa 12 bila kulala mbele za Bwana. Tunamwambia Bwana, na tuone kama kuna mchawi wa ukoo wa kwenu, familia ya kwenu, atakaweza kuyagusa maisha yako. Njoo kwenye usiku huo uliobeba maajabu mahali hapa. Sema amen. Tuendelee. Sasa kama msomaji mzuri wa maandiko, najenga msingi wa kile tunakoelekea. Neno kulogwa ama neno kuloga limeandikwa mara 8 katika Biblia. Yaani neno kuloga limeandikwa mara 8 ndani ya Biblia. Nataka nikujengee kwa nini sitaanza mwaka 2025 na wachawi wa maisha yangu. Nataka nikupitishe na uelewe kule tunakokwenda. Najenga msingi uelewe tunakoelekea. Lakini pia neno pepo limeandikwa mara 142 kwenye Biblia. Mara 142 kwenye Biblia neno pepo. Haleluya. Lakini neno uganga limeandikwa mara 18 ndani ya Biblia. Uganga unaingiaje ndani ya Biblia? Mungu aliona viingie tupate maarifa kwamba kuna uganga na wako wanaofanya uganga na wanaweza wakaharibu maisha ya watu. Sasa yamo haya mambo lazima tujifunze, yamo ndani ya Biblia. Lakini pia neno waganga limeandikwa mara 21 ndani ya Biblia. Bwana pesa sana. Lakini pia neno hilizi limeandikwa mara 3 ndani ya Biblia. Na hata sasa hivi ninapohubiri hapa kuna watu ambao wamezivaa na wengine wanazo kabisa kwenye viuno vyao, linapumua pale kwenye mikono lipo, linakuwa linapumua, linavuta. Hilizi iko ndani ya Biblia. Sasa unaniambiaje haya mambo hutakiwi kujifunza wakati yamo ndani ya Biblia? Lazima tujifunze kwa Kwa sababu nini? Ni silaha ambazo adui anazitumia. Huwezi ukamshinda adui yako kama hujui aina ya silaha anazotumia na uwezo alionao. Ili uweze kumshinda lazima uwe na maarifa. Haya ni maarifa ambayo tunajifunza sisi wana wa Mungu tuweze kushinda. Ndio maana Wizara ya Afya ipo. Na moja mikakati ya Wizara ya Afya kwenye nchi yetu ya Tanzania ni kuhakikisha inamwelimisha mwanadamu ama mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa habari ya afya yake. Na mojawapo inakwambia tumia neti ili kujikinga na nini? Na ugonjwa wa malaria. Manake unaambiwa neti inaweza kuzuia. Hakuna mtu aliyezaliwa anaijua neti. Ila tulianza kusikia kuna neti na tukauliza matumizi yake. Ukiitumia neti unajikinga na malaria. Sasa maana yake ni maarifa uliopewa kutumia neti. Na mimi nimekuja hapa, nimetumwa kutoka mbinguni nikufundishe, nikupe maarifa ya kwamba uchawi upo na kuna kulogwa na wapo watu ambao wanaharibu maisha ya watu. Uwe na maarifa namna ya kuweza kuwahepa na namna ya kuweza kuishi nao. Mimi nakupa maelekezo ya kimbingu katika jina nani? La Yesu Kristo. Na mimi nimetumwa na Mungu, manake nije nikueleze ya kwamba kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako vimekuzonga, vimefuatilia maisha yako, vinakwenda kuwekwa stopu ndani ya wiki hii. Hautovuka navyo tena katika Yesu Kristo. Utakwenda ng'ambo ya 2025 ukiwa wewe na Bwana na kuongoza, na maisha yako utaanza kuiona inashuka, manake Bwana atakufanyia kicheko 2025. Lakini aliye na maarifa. Neno utambuzi limeandikwa mara 9 ndani ya Biblia. Sasa kama haya yote yameandikwa kwenye Biblia, unanishangaje mimi kuja na ujumbe nasema Bwana amenipa, sitaanza mwaka 2025 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Bwana sasa sikiliza, wachawi wapo ambao unawaelewa, kwa maana ambao unawaelewa kwamba ni watu ambao wanatumia nguvu za giza kuyaharibu maisha ya watu wengine. Unaelewa vizuri? Unaelewa. Lakini sasa napozungumza sitaanza mwaka 2025 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Sikiliza, uchawi si mpaka mtu akuloge na matunguli. Manake ndani ya uchawi mtu analeta madhara kwenye maisha ya mtu, aidha kwenye afya yake, aidha kwenye kazi yake, aondolewe. Sasa kuna watu wengine tunaishi nao, yani hataki kuona unafanikiwa. Anajua kabisa kwamba hivi huyu fulani amepata mtu ambaye atamsaidia kwenye maisha yake, labda mtu ambaye atakupa mtaji. Wewe una shida na mtaji, alafu unashangaa rafiki yako anasikia ama mtu mwingine anasikia. Sasa yeye anaenda kwa mtu yule ambaye anatakiwa kusaidia wewe, ambaye Bwana amemwachia kwenye maisha yako, anamwambia usimpe mtaji huyu mtu, usimpe mtaji. Hata mimi nishawahi kumpa mtaji, lakini hakuna ulipoishia, na ukweli hajawahi kufanya hivyo. Kwa nini? Anaenda kutumia kinywa chake kumshawishi mtu ambaye anatakiwa kukusaidia ili akusaidie. Huyu ameenda kuloga kwa njia ya maneno, kwa kinywa. Sasa hawa tunataka tuwashughulikie. Hawa tuwashughulikie. Yusufu alikutana naye mke wa Potifa, akamtaka kwa nguvu. Yusufu hakuwa tayari. Mke wa Potifa akasema utaniona, nitakuloga mume wangu atakapokuja. Mume wake alipokuja akaenda akaloga kwa njia ya maneno, akasema alitaka kunibaka. Yusufu akawekwa gerezani. Leo kuna watu ambao maisha yao yanapitia magumu. Kuna watu wengine wamewasemea uongo, maisha yao yakaribika, hawapo kwenye ndoa zao. Hao ndio wachawi wa maisha yako, hawahitajiki tena kwenye maisha yako. Wengine ni marafiki zako, wamekuja kama marafiki, wamekuja kama watu wa muhimu kwako, lakini hao ndio wanga wanaoharibu maisha ya kwako, biashara ya kwako. Wanazungumza maneno mabaya ambayo yanakuharibikia. Hao tunakwenda kuwashughulikia wiki hii. Sema washughulikiwe. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Sema washughulikiwe. Yani tumezaa, anakuja anamwona mtoto wako anambeba, yani amezaa katoto kazuri kweli.
Yaani haka kasuri kweli. Yaani kingekuwa kwa kwangu, ameshaanza kuchura huyo. Natamani nikachukue. Kumbe ndio anamaanisha hivyo. Unashangaa mtoto anaugua ghafla anaondoka. Kuna mmoja aliyetamani na akaanza kunena kwa maneno. Libosaka. Inawezekana ni mwanga anayetumia matunguli. Manake wakati anazungumza maneno yale alikuwa anaachilia maneno ambayo yanatengeneza uchawi wa kuweza kuchukua kilicho cha kwako. Nami nakwambia wiki hii nimetumwa na ufalme wa Baba. Mungu amenipa siri za kuzimu nije nikueleze, na kila chochote kwenye maisha kwako ambacho kinasimama kinyume na mpango wa Mungu, utapata maarifa haya na utaelewa ya kwamba huyu ni Bwana wa majeshi anayesema na wewe, yaliyofungwa lazima yafunguke. Lazima yafunguke. Yaani mtu unamwambia Bwana, nimechumbiwa tarehe mwezi 2025 nafunga ndoa. Amekuchumbia nani? Unamtaja jina la mchumba wako. Badala akwambia hongera, tumshukuru Mungu, anaanza kukwambia hebu angalia miguu yake. Shosi, ukuiona miguu yake? Mbona miguu yake imekaa yani miembamba kama mua ambao ulikosa maji? Huyu ni mwanga huyu. Lakini kumbe ndani yake anamtaka yeye. Ama wakati mwingine yeye mwenyewe hajachumbiwa, anataka mbaki ngoma no. Yaani wewe ubaki hivyo naye abaki hivyo. Yaani hataki kuona unatanguliwa kwenye mafanikio. Hawa ndio wachawi ambao hatuhitaji tena kuvuka nao. 25 nataka niende na watu wa Mungu. Mungu anishushie watu ambao hawatakuwa na wivu na mimi, hawatakuwa na wivu na wewe, ambao watasimama na wewe, wakwambie mtu wa Mungu nenda mbele, wakwambie songa, wasupport unachokifanya. Achana mtu ambaye hasupport unachokifanya. Wakati mwingine akiona umeshusha tipu ya mchanga tu anachukia usiku kucha halali, yani anashinda amenuna. Kwa nini? Ameona hatua za maendeleo yako. Asiyetaka maendeleo kwako, maana yake huyu ni mwanga kama wanga wengine. Raka papa papa. Tofauti yake hatumii matunguli, lakini vitendo vyake ni hatari zaidi. Hawa ni wachawi wa maisha kwako, hautaki kuwa nao. Rikabasika, watatawanyika wiki hii, watakuacha wiki hii, wataondoka wenyewe wiki hii. Rika papa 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 randama mama mama, sema wapigwe. Mungu akubariki mwanangu. Sema wapigwe, sema wapigwe, wapigwe hao. Ribo sakarabasika. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Sema sitaanza mwaka 2025 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yaani kuna watu unashangaa ugomvi na mume wako mbona uishi? Kumbe hao mashosti zako. Mume wako akija wao nikupeleka tu maneno. Nikwambia mke wako, yani hatuliage nyumbani, hatuliage nyumbani. Unashangaa, huyu baba mbona mimi natulia nyumbani? Nani ananiambia? Kumbe wanaokuzunguka hawa ni wachawi ambao hatumii matunguli, ila wanatumia vinywa vyao kuharibu hatima ya mtu. Yaani hawa mimi siwataki. Hawa watakiwi, hawa watakiwi, hawa watakiwi. Wanatakiwa waondoke kwenye maisha yako na ubaki kuwa huru katika jina lani la Yesu Kristo. Kama unanielewa ungesema mimi hapa. Sema mimi hapa. 25 hakuna mchawi yoyote na wala uchawi ndani yangu utakaoambatana na mimi. Chochote kibaya na kiacha nyuma, na songa na Bwana wa majeshi. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Ndio maana Mungu anatupa neno kama hili. Mimi ni mtumishi wa Mungu, pamoja na kufanya kazi ya Mungu, lakini wapo wachawi wa huduma yangu ambao Bwana amenipa. Mwingine sasa hivi kavuta tu mdomo, anahubiri redioni. Ulitaka iweje? Ulitaka iweje? Kwa sababu hapa sijisifii mimi. Mimi nimepewa na Bwana, nimhubiri Kristo Yesu, nami nazungumza matendo ya Yesu Kristo. Sikiza, kuna wanga wasiotaka hata usikie umekohoa, wanataka usikie unalia tu. Hata kione tabasamu kwenye maisha yako, wanataka waone kila siku, yani wewe una makunyanzi na unalia. Hawa hawakutakia yaliyo mema. Bwana ametupa ujumbe huu Nikwambie hivi, watakusanya vilago vyao wenyewe, wataondoka wenyewe, watasepa wenyewe, watajitenga wenyewe, watafuta namba yako wenyewe, yani wenyewe. Ribobo sakarabasika rabosika randamalosika rabosika. Sema na waondoke, sema na waondoke, sema watoke hao, sema watoke hao katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tumechoka, tumechoka. Sema nimechoka, sema nimechoka, sema nimechoka. Sema kila mtu aliye kwenye maisha yangu mwenye roho ya Hamani, mwenye roho ya Hamani. Kuna watu wana roho ya Hamani, anataka yani wewe tu unamwabudu, ukimwona unamtetemekea, yani unamtetemekea tu. Sisi tumeumbwa na Bwana wa majeshi. Tumeumbwa na Bwana wa majeshi. Anayestahili kutetemekewa ni Bwana mwenyewe aliyetuumba sisi katika jina la Yesu wa Nazareti. Hamani anataka kila wakati umtetemekee. Ukimwona umeinama, ukimwona ukai, yani ukimwona yani hapana, rika pasika rabusika. Hamani hataki kusikia kuinuliwa kwako. Hamani anataka kuona unabaki chini tu, ndio roho yake. Hamani kazi yake ni kumuua mtu yoyote asiyetaka kumwabudu yeye. Hamani kazi yake ni kuhakikisha anaua hatima za watu. Libosa kanikwambia hatima yako haitauawa. Na kama kuna Hamani kwenye maisha yako, ataondoka na chochote alichokiandaa kutundike wewe, ule ule mtego alioandaa kumalize wewe. Rikapasika kwa mtego huo atakwenda kujimaliza yeye mwenyewe. Rika pa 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 randa ba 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 rika ba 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 randa ba ba ba. Na kama kuna Hamani aliyekaa kwenye nafasi ya kwako ambayo Bwana anataka ukae mahali hapo, Hamani ataondoka, iwe ni kwa kifo ama kuondoka kwa vyovyote, ataondoka na kwenda kuketi mahali hapo. Raka pa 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 pa. Sema wapigwe, sema wapigwe. Haleluya. Agaya Wasukuma nasema hivyo. Sio kama kuna mtu unanielewa wewe. Kuna watu yani hataki. Napozungumza watu wameshatoka kwenye utu wa Mungu ule ndani. Maana yake ameshakuwa na roho ya shetani. Hataki kuona unainuliwa. Iwe ni kazini, hataki. Biashara yako hataki kuona inaenda. Hataki kuona unasahau kwenye maisha yako. Hawa wiki hii tunakwenda kuwashughulikia. Wewe unanisikiliza sasa hivi, tunakwenda kuwashughulikia. Tunakwenda kuwashughulikia. Maisha kwako lazima yawe na kicheko. Lazima uone tena kicheko kwenye maisha kwako. Lazima tabasamu lirejee tena. Rika pasika. Randa malabosika rabasika. Ndio maana Bwana analeta maarifa haya. Bwana pesa sana. Tusome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Waraka wa kwanza Thesalonika sura ya 2 na ule mstari wa 18. Mimi nataka nikufundishe. Sitaki tu yani twende hivi, nataka nikufundishe. Na nikikufundisha ukaelewa, mwisho wa siku kuna kitu utakachokipata. Bwana pesa sana. Haleluya. Haleluya. Twende tuangalie kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 18. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema hivi. Oho. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema hivi. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili shetani akatuzuia. Huyu ni mtume Paulo. Nirudie tena andiko hili. Anasema hivi, narudia tena. Asema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili shetani akatuzuia. Yaani Paulo ni mtumishi wa Mungu. Lakini Paulo alipanga kwenda kuliona kanisa ambalo lilikuwa kwa Wathesalonike. Anasema hivi, tulipanga safari ya kwanza nije, sikuwa peke yangu, lakini safari ile ilizuiliwa, ilishindikana, na aliyekuwa anatuzuia Ni shetani. Mwanzo hakujua anayezuia ni nani. Sikiza nikwambie, kwenye maisha yako unaweza ukaona vitu haviendi na usijue anayezuia ni adui. Wewe ukajipa moyo kwamba inawezekana ni Bwana wa majeshi. Kumbe sio Bwana wa majeshi. Yaani kumbe ni adui aliyezuia. Paulo anasema tukapanga safari nyingine tena ya pili, adui akazuia. Na anasema hapa mwishoni shetani akazuia. Shetani ndiye baba wa uovu unaoona duniani. Na shetani ndiye aliyezaa mawakala wanaoitwa wachawi, wanaotumia uchawi wa matunguli na wanaotumia uchawi wa vinywa vyao kuharibu maisha ya watu, kuharibu ndoa za watu, kuharibu biashara za watu, kuharibu mahusiano ya mtu na mtu. Hawa ni baba yao ni shetani. Paulo anasema tulizuiliwa. Wachawi wa maisha ya kwako ambao wamejipanga, inawezekana unawajua huwajui. Kazi yao kubwa ni kukuzuia wewe usifike sehemu yoyote. Kazi yao kubwa wewe ni kuizuia ndoa yako, ni kuzuia kazi yako, ni kuzuia chochote unachokifanya kwenye maisha yako. Wanazuia. Paulo anasema tulipanga lakini tulizuiliwa. Wachawi wa maisha yetu wanazuia hatua za mtu. Kuna malengo ambayo umeandika 2025 ya kwamba uyatimie, lakini usipokuwa sawa na ukakosa maarifa haya, utashangaa unazuiliwa na unakunywa chai na mandazi, unajipa moyo, unasema ipo siku moja nitatoboa. Mashetani anasema tumemuweza, kwa sababu wamekuzuia. Maarifa ya Mungu, neno la Mungu unapolisikia na ukawa na roho wa Mungu ndani yako, utajua kabisa hii hali sio ya kawaida, ila yupo aliyezuia. Nikwambie hivi, kama umekuwa na wazo ya kusema kwamba 2025 nitanunua kiwanja, hilo ni wazo la Mungu ambalo Mungu anataka lifanikiwe. Sasa adui huwa anaona unachokiwaza na unachokiandika, yeye anajipanga kuzuia. Yaani yeye anazuia matokeo ya mwisho. Unakuwa na mikakati kabisa, yeye anazuia lile jambo lisiwe kwenye maisha yako. Na hata kama litatokea, imetokea limetokea, atakuzuia aidha usijenge, na kama sivyo atakunyang'anya ulicho nacho. Yaani anakunyang'anya, inatokea shida unauza kiwanja, inatokea shida unauza nyumba. Kwa nini? Kazi yake ni kuzuia. Wachawi wa maisha yako, wachawi wa maisha yangu, kazi yao ni kuzuia. Napozungumza wachawi, nikakwambia wapo wanaoroga, lakini wapo ambao wamejipanga kabisa, hawajui uchawi wa kuroga huo, lakini wao wanasema nitatumia kinywa changu nihakikishe ndoa hii hawatadumu pamoja. Nitatumia kinywa changu nihakikishe huyu mwanamke kwenye hii familia ameondoka. Yaani atazungumza, inawezekana ni wifi yako, inawezekana ni mama mkwe wako, atatumia kinywa. Sasa sisi tumekuja kwa Bwana, tumekuja kwenye madhabahu ya Bwana. Wachawi wa maisha yako unawajua, wapo, tunawaleta hapa, tunaweka kwenye kapu moja. Bwana atacheza nao, watafunga vinywa vyao. Na kama uelewi vizuri, angalia mtu mmoja anaitwa Zakaria. Zakaria alikuwa ni kuhani kama mimi ambao ni kuhani. Biblia inasema alikuwa mzee, akawa yupo kwenye zamu ya kuhakikisha anaifanya kazi ya Bwana. Biblia inasema malaika akamtokea akamwambia ya kwamba mkeo Elizabeth atabeba mimba, atazaa mtoto na mtamuita Yohana. Akawa amini amini. Manake kwa lugha nyepesi ni kuambie hivi, Zakaria akuliamini lile neno lililotoka kwenye malaika. Manake akuliamini ili liweze kutimia. Kwa lugha nyingine, Zakaria alikuwa anataka kuwa kinyume na mpango wa Mungu. Kwa lugha nyingine basi, Zakaria ni kama sasa alitaka naye kushiriki mambo ya nini? Ya kupinga kusudi la Mungu. Ndio uchawi wenyewe. Bwana akasema unijui Zakaria. Yaani hivi hautoongea, utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa. Zakaria akatoka hekaluni akimuita, akaenda kwa Elizabeth, anamsemesha Elizabeth. Yaani anashangaa, mbona alikuwa anaongea, mbona haongei? Alisimama kinyume na kusudi la Mungu akuamini, akapigwa ububu. Na mimi nakwambia hivi, kuna watakaopigwa ububu.
Wako watakaopigwa ububu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwenye ndoa yako watapigwa ububu, kwenye biashara watapigwa ububu, kwenye kila eneo watapigwa ububu mpaka muujiza utokee katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema mara ya kwanza wapigwa ububu, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, wakapigwa ububu mpaka muujiza ukaja kutokea, mpaka alipozaliwa mtoto, kisha akaweza kuongea Zakaria. Haleluya. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Sikiliza, naongea na watu hapa. Naongea na jeshi la Bwana kutoka mbinguni mahali hapa. Manake hekima hii na mafundisho haya ni kwa wale ambao tayari tuna vyeo vya makomando walioshuka mbinguni. Hii lugha ndio utaielewa mahali hapa. Na uliofika mahali hapa ni komando ambaye Mungu anakuweka ndani yako uwezo wa kumpiga mtu ububu, ya kwamba kuanzia leo na utaongea tena katika jina la Yesu Kristo. Unanyamazisha. Hujaelewa mamlaka ulionao ndani. Ukishaanza kuelewa mamlaka ulionao ndani, kuna vitu utakuwa unavifanya mpaka unashangaa. Hebu nimuite mwanangu mmoja akwambie. Wiki iliyoisha, amini nafikiri iliyoisha hata hii, nimewaambia mara kadhaa wanangu, mvua kabisa ina nani kwamba kunyesha. Namwambia Mungu, mvua haitaki kunyesha sasa hivi, kuna kusudi lako. Namwambia mwanangu, vua viatu vyako, nenda kakanyaga nje ya uwanja. Alafu mwambie Mungu, kuhani amesema mvua isinyeshe, kuna issue ya kimungu, mvua inayeyuka. Kama naongea uongo, ebe bunjo. Taanza na Ebe, takuja na Elia. Kuna mambo yanawezekana. Yaani unakiambia kitu nyamaza na kinanyamaza. Hujanielewa wewe. Utawaambia nyamaza na watanyamaza. Utawaambia nyamaza na watanyamaza. Mamlaka hiyo ipo. Nilikwambia uende ukaombe nje chini kwamba mvua isinyeshe. Eti?
Ndiyo.
Ilinyesha haikunyesha?
Haikunyesha.
Ongeza makofi tena. Elia yuko wapi? Elia yuko wapi? Nataka nikuonyeshe hivi vitu. Unayo mamlaka. Unayo mamlaka. Kuna mamlaka ya kufanya kitu na kitu kikawa. Naomba upokee neema hiyo. Naomba upokee neema hiyo. Naomba upokee neema hiyo. Sasa hapa anasema hivi, tulitaka kuja tukazuiliwa, kumbe yupo anayezuia. Yupo anafanyaje? Anayezuia. Sasa kama yupo anayezuia, tunataka tudili naye. Sema wiki hii, sema wiki hii, kila mchawi wa maisha yangu aliyeshika maisha yangu, chochote alichokishika kwenye ulimwengu wa roho, kila aliyeshika lazima pigwe, lazima pigwe, lazima pigwe, lazima achie, lazima achie. Sema lazima achie katika jina. Sema lazima waachie, sema lazima waachie, sema lazima waachie, sema lazima waachiwe katika jina lani la Yesu Kristo. Sema waachie. Ribu sakarabasika rakabasika. Wewe unanisikiliza mahali popote kutoka Geita hii na viunga vyake, unaweza ukaandika ujumbe umesikia tangu nimeanza. Unaweza kutuambia unasikia kutoka wapi, lakini pia nikukaribishe. Andika ujumbe huu ya kwamba sitaanza mwaka 2025 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Andika hivyo, unitumie message kupitia namba simu 0763 53 89 42, 0763 53 89 42, nami nitaisoma. Haleluya. Ni mhubiri wa kwanza ama mwalimu wa kwanza ambaye nafundisha, alafu pia nasoma message ya kwako. Kanisa la nyumbani, kanisa la nyumbani tupo. Hao wanaotusikia wawakilisha kanisa la nyumbani tupo. Ulio kwenye usafiri upo. Sasa hata wewe nakuhudumia ili nijue uko hai huko, nitumie ujumbe kwamba uko pamoja na mimi, kwa sababu sikuoni, ila naamini kwenye ulimwengu wa roho tuko pamoja. Sasa kanisa la nyumbani, ulioko sokoni, uko wapi, ni wakati wa kwako kunitumia ujumbe, useme kile ambacho umejifunza kupitia ujumbe huu. Lakini pia nikualike Jumapili hii Si ya kukosa. Kuanzia siku ya leo, siku ya kesho tupo. Leo tuko hewani, kesho tuko hewani, Jumamosi tuko hewani, Jumapili tuko hewani, tuko hewani. Haleluya. Tunakuja kwa ajili ya kuhakikisha 2025 wewe uwe mtu wa tofauti na wachawi wa maisha kwako wasivuke pamoja na wewe. Namba ya simu ni 0763 53 89 42. Narudia tena vizuri, 0763 53 89 42. Huyu anasema Jackson kutoka Mkolani, tuko pamoja. Mungu akubariki sana. Haleluya. Kuna mwingine hapa ni Loveness anasema mtumishi niombee, kuna jambo naliona. Okay. Mungu akubariki, tutawasiliana. Aha. Watu wanatuma jumbe zao, tayari jumbe zimeshaanza kuingia. Sasa wakati kanisa la nyumbani ama kokote liko linaendelea kufanya hayo, sisi acha tuendelee kupiga hatua. Usipige simu ila tuma ujumbe. Hello, naamini tu uwe muelewa. Sasa Paulo anaeleza kwamba alitaka kwenda sehemu lakini akazuiliwa. Kwenye maisha yako mwana wa Mungu kuna vitu vinavyozuia usiende unakotakiwa kwenda. Sikiza nikwambie hivi, fedha sio tatizo. Kuna mambo ukianza kuyashinda katika ulimwengu wa roho, ukianza kuyashinda utaanza kuona vitu vinaenda. Kwa nini? Umeanza kushinda kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwenye ulimwengu wa mwili vinakuja kuzuilika kwamba wewe tayari umekwisha kushinda katika jina lani? La Yesu Kristo. Anasema naitwa Barnaba kutoka Nyakabwe. Kuanzia mwaka huo wachawi wanaonifuatilia, wachawi wanaonifuatilia, anasema wachawi wanaonifuatilia na wakataa katika jina la Yesu. Sawa. Watu wanaendelea kutuma ujumbe zao, lakini ukwalike njoo. Sasa Paulo anatuonyesha kwamba hivi vitu vipo. Sikiliza. Mtu kile unachokikiri ndicho ambacho kitakuwa kwenye maisha yako. Kwa sababu kama unakiri kwamba 2025 sitovuka na wachawi wa maisha yangu, manake hicho unakikiri kutoka moyoni. Sikiliza nikwambie, hawa wanaosimama kinyume na wewe, kusudi la Mungu ndani yako, itatokea sababu ya kutokea, hawatakuwa sehemu ya maisha yako, na Mungu atakupa watu wengine kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, Mungu akamwambia Farao, waachie watu wangu wakanifanyia ibada, waende kwenye nchi ya ahadi ambayo mimi Bwana nilimwahidia baba yao Ibrahimu, Isaka, Yakobo, waende kwenye nchi ya ahadi. Farao akawaachia kwa shingo upande. Lakini Farao akasema nawaachia, lakini nitawafuatilia. Sikiliza nikwambie, Farao inawezekana alijua kuna bahari ya Shamu. Farao alijipa moyo, watakwenda, lakini ukifika bahari ya Shamu watakwama, hapo ndipo ambapo nitawakamatia. Kama alivyo adui kwako kwenye maisha kwako. Yaani ameweka mitego yake, anajua mwisho wako ni hapo. Sikiliza nikwambie, binadamu anavyoona si kama Mungu anavyoona. Binadamu anavyopanga si kama Mungu anavyopanga. Ingawa amekuwekea ukomo wako, lakini Bwana anasema hautokomea hapo, raka pasika. Hautokomea hapo, ribosa karabosika. Utakwenda kwa namna ambayo watabaki wanashangaa. Rika pasika. Pokea neema ya kwenda viwango vya juu. Na kuona unaenda viwango vya juu. Unapaa juu kama nini? Kama tai unakwenda juu. Sema juu zaidi. Sema juu zaidi. Sema 2025 ni juu zaidi. Sema nakwenda viwango vya juu. Yani juu. Farao aliona bahari ya Shamu, akasema hapo ndio mwisho wao. Ndio kama ambavyo adui yako anaona. Anasema hapo tumeweka ukomo kwenye maisha yake. Hapo tumeweka full stop. Sikiliza nikwambie, kibao kilichowekwa full stop kwenye maisha yako, adui alichokiweka. Sikiliza, wiki hii Bwana anaondoa kila neno stop kwenye maisha yako. Linakwenda kuondolewa. Libo saka. Haleluya. Farao akawafuatilia wana wa Israeli. Akawafuatilia wana wa Israeli, wako na kiongozi wao Musa. Anawaambia lazima tufike nchi ya ahadi. Mbele wanaiona bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wanaanza kulia. Wanamwambia Musa, unatupeleka wapi? Tuko jangwani. Heri tulivyokuwa Misri, tulikuwa tunakula na kunywa.
Sasa hapa tunapitaje? Wakigeuka nyuma wanaona jeshi la Farao. Farao anakuja na jeshi lake ribo saka. Kama ambavyo wewe usioona kwenye ulimwengu wa roho wanakuja kwenye maisha kwako, na wako nao wajua wanakuja kwenye maisha kwako. Rakapasika, wanakuja, wala ondoa mashaka. Unaye mwanaume wa mwanaume aliyeshinda vita vyote, aliyeshinda mauti. Waache waje, rabasika, sema waache waje, watamwona Mungu niliye naye aliye ndani yangu. Sema waache waje jirani, waache waje jirani. Lakini Mungu niliye naye aliyempiga jeshi la Farao na jeshi lao, ndivyo ambavyo atawapiga hao wanaokuja kwenye maisha yako. Musa akawaambia hivi, haina haja ya kulia. Wamepanda kweli magari ya vita, wana silaha za vita, lakini tunaye Bwana wa vita. Tunaye Bwana wa vita. Tunaye Bwana wa vita. Na kama yeye ni Bwana wa vita, na sisi ni watoto wa vita. Yani katikati ya vita atatupa maarifa kupigana. Yani Farao anakuja, Bwana amenyamaza, lakini Bwana anamwambia Musa, sikiliza Musa, una nini? Anasema na fimbo. Unamwona Mungu alivyo. Musa una nini? Fimbo. Fimbo tu ndio ilitengeneza muujiza wa kupasua bahari. Wakati adui yako anakuja, anasema anakuangamiza, wewe unamtegemea Bwana. Wakati amebakiza hatua chache kufikia, Mungu anakupa ufunuo unaokwenda kutoka kwenye tatizo. Mungu anakupa ufunuo kwenda kumpiga adui yako. Mungu anakupa ufunuo ambao wa kwenda kuwapiga watesi wako. Na si Bwana ametupa neno hili, tunawapiga na waona wanaanguka. Hata sasa wanaanguka. Wanaanguka hao katika jina la nani? La Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Rabasaka rabasika ribo saka rabasika rabasika randa mama rabosika. Acha kidogo nisikie kanisa la nyumbani, alafu kutuma message unaniambia uko wapi. Hadi raha. Sema raha. Sema raha. Sema raha. Hii ndio maana aliyosema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri nini? Injili. Tuko hapa, lakini dunia inatusikia. Tuko hapa. Haleluya. Anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniombee mimi na ndoa yangu ina misukosuko. Ina misukosuko. Naomba wiki hii iwe mwisho, tukavuke mwaka tukiwa na amani. Bwana na sawa wewe na message yako, lakini nikusisitize sana, ujumbe huu ni ujumbe wa kwako, ndio maana umeusikia una misukosuko. Nikwambie sasa, hii ndio wiki sasa ya kunyamazisha misukosuko. Sema hii ndio wiki sasa ya kunyamazisha misukosuko. Wewe mama yangu, njoo mahali kokote uliko, fika mahali hapa, maombezi ni bure kabisa. Anasema hivi, rabasika. Wangapi wanasema angalau tusikie message za watu hao? Anasema naitwa Grace kutoka Harvest Mkolani. Kwa pasta po tuko pamoja. Mungu akubariki. 2025 nitavuka. Sitavuka na wachawi. Nazidi kufunguliwa zaidi. Aha, Mungu akupe nguvu mchungaji. Mungu akubariki sana. Didas mtumishi, nilitoka kazini nikapata mke wangu ameondoka na vitu. Hey. Unaona sasa? Anakuita baby baby, lakini kumbe ndio huyo huyo. Haleluya. Kuna roho iliyoingia ndani. Haleluya. Wewe Mr. Didas, nikualike tu njoo kwenye semina hii na Bwana atakwenda kutenda jambo kubwa sana. Usitake kuombewa kwa njia ya simu wakati neno hili unalisikia na semina hii imekuja bure. Ujue mimi natumia gharama hapa. Hii ni fedha. Kukaa masaa mawili ni fedha. Redioni. Sasa na hujasikia na kuambia chochote. Wewe chukua tu nafasi ya kuja. Tumia nauli yako njoo. Maombi ni bure. Yesu akasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea nini? Uzima. Sasa njoo. Funga safari, njoo uombewe na kisha utamwona Bwana akusaidia. Amen. Asema naitwa Juma John kutoka Juma anasema naitwa Okay, anasema naitwa Imesema naitwa Juma John kutoka Bukoli, tuko pamoja nanyi, jina la Bwana libarikiwe, atuvushe salama. So Mungu akubariki sana. Asema naitwa Selemani Saidi kutoka Bwanga, nimebeba okay, mahubiri anaelewa. Saa Mungu akubariki. Asema kanisa la nyumbani sitavuka na wachawi wa maisha yangu. Mwaka huu hapo nitakwenda viwango vya juu. Amen. Mimi Mama Agustino wa Mwatulole, mtaa wa Shanga Uchelewe. Mungu wangu. Sawa. Mungu akubariki sana Mama Agustino. Lakini karibu sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana hapa. Isiishe semina hii hujafika Mama Agustino. Huyu anasema tusome message zao. Tuatie moyo. Anasema naitwa Elasto wa Geita, Mungu anaweza. Mungu anaweza yote, wachawi washindwe. Amen. Okay. Sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asila wa 14 Kambarage, sitaanza mwaka huo na wachawi wa maisha yangu. So Mungu awabariki sana. Bwana pesa sana. Sasa twende, tumesikia kanisa hilo tulio nao, lakini nizidi kualika waje kanisani. Bwana pesa sana. So Paulo anatusisitiza na kuonyesha kwamba kumbe mtu unaweza ukazuiliwa. Sasa hebu angalia umri ulionao. Umeanza kutafuta lini maisha? 2024 ulipanga vitu gani kwenye maisha yako? Wewe na mke wako ulipanga nini? Yale uliyopanga yametimia ama hayajatimia? Unaanza kuona kama sio Mungu basi kuna mkono wa adui. Sasa Mungu anapotaka 2025 isiwe sawa na 2024, ndo analituma neno lake sasa ambalo linakuja kama hivi ambalo limefika kwako. Ili neno limekuja angalau likufumbue utoke kwenye hali ulizo nazo. Bwana pesa sana. Haleluya. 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 Tuko pamoja wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa tuangalie jinsi ambavyo shetani anavyoweza kuzuia mtu. Kuna namna ambavyo shetani anaweza kuzuia mtu. Jambo la kwanza ama njia anayotumia ni mtu kupanga vitu na kuahirisha kufanya ulichokusudia. Hivi ndivyo ambavyo adui huwa anazuia. Kuna jambo kabisa, kuna watu maisha yao wamekuwa ni watu wa kupanga vitu lakini hawavitekelezi. Sio jambo ambalo limekuwa la mara moja, ndio imekuwa maisha yao. Hii ni dalili kwamba kipo kinachomzuia mtu huyu. Hii ni dalili kwamba inawezekana mtu huyu anatembea katika aina ya uchawi fulani fulani, anapanga, anairisha. Inawezekana kuna kulogwa kwa matunguli, ama inawezekana kuna watu wanaokuzunguka unawashirikisha mambo yako, wanakuambia hili jambo hautofanikiwa, hii biashara hautoweza, hii biashara niliwahi kuifanya. Kumbe wanazuia kile ambacho wewe unatakiwa ukifanye kwa namna hiyo. Sasa hiyo ni jinsi ambavyo shetani anaweza kazuia mtu. Lakini jambo jingine, dalili mojawapo jinsi shetani anaweza kuzuia mtu ni hivi. Haleluya. Kwa mfano, mtu anapata kazi, anaanza kushambuliwa na magonjwa. Alikuwa mzima kabisa. Unashangaa baada ya kupata kazi eti anakuwa mgonjwa. Kuna mwingine baada ya kuolewa ndio magonjwa yamemwandama. Hiyo ndoa imekuwa chungu tangu uolewe, umekuwa ni mtu wa magonjwa. Kwa nini? Adui anakuzuia usikae kwenye ndoa, usifurahie ndoa. Sasa adui kuna namna anavyozuia. Na kuna wengine mtu unakuta ni mvivu sana. Kuna watu ni wavivu. Unaweza ukaolewa na mwanaume ambaye ni mvivu. Wanaume wenzake wanaamka asubuhi, wanaenda kupambana, wanaamka usiku wa manane wanaomba, anapanga siku yake kesho itakuwaje. Yeye analala mpaka saa 6, hata chai yenyewe mpaka umwamshe kitandani, baby njoo basi unywe. Hii ni hali sio ya kawaida kwamba huyu kipo kitu ambacho kimeingia naye kimemzuia. Na kuna wakati mwingine unakuta alikuwa mpambanaji, lakini unashangaa ghafla anageuka.
Alafu inageuka mama ndo anakuwa mpambanaji. Sikatai wa mama kupambana, lakini kichwa lazima uwe mstari wa mbele. Sasa kuna wanaume leo wamezuiliwa kabisa kwenye eneo la uchumi. Yaani yupo tu anashinda na pensi tangu asubuhi mpaka jioni. Kuna namna ambayo sio, umezuiliwa. Wiki hii ni wiki ya kutoka kwenye matatizo yote ambayo kwenye maisha yako yamekuwepo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Upo mwana Mungu. Upo mwana Mungu. Hallelujah. Kusudi la Yesu alikuja duniani ili atukomboe, atuondoe kwenye dhambi, lakini pia tuishi sasa na makusudi ya Mungu ambayo yeye aliitiwa kuyafanya. Bwana pesa sana. Hallelujah. Na kukimbiza kidogo, nataka tuende kwenye point fulani fulani hapa. Bwana pesa sana. Na ndio maana yeye Yesu alisema hivi. Bwana pesa sana. Alisema hivi, amepakwa mafuta kuwahubiri nini? Maskini habari njema, lakini kuwatangazia wafungwa waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, na kuacha huru waliosetwa. Yesu alikuja duniani kwa kazi hiyo, na sisi watumishi wa Mungu tumeachwa kwa kazi hiyo. Maana yake wachawi wa maisha ya mtu wasipozuiliwa wataendelea kuyafunga maisha ya mtu na kuyaharibu maisha ya mtu. Lakini wiki hii Bwana ameiona tuwepo mahali hapa ili maisha ya mtu yaachwe huru, na wachawi wote waliofunga maisha kwako watakwenda kukuachia na utakwenda kuwa huru. Mtu mmoja unayeamini sema amen, imekuwa kwako katika jina nani la Yesu Kristo. Sema amen. Dalili za mtu ambaye uchawi unaambatana naye kwenye maisha yake ama mwilini mwake. Tuangalie hivi vitu. Tunakokwenda pananoga. Hebu mwambie jirani yako pananoga. Mwambie pananoga. Tuangalie dalili hizi kwanza. Haleluya. Dalili za mtu ambaye uchawi unaambatana naye mwilini mwake au kwenye maisha yake. Hizi ni dalili. Uziangalie dalili hizi. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Unaandika. Ehe. Nataka tuangalie dalili hizo, lakini wewe unayetufuatilia endelea kutuma message sasa hivi ukisema 2006 anza mwaka 2025 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Wewe unaweza kuendelea kuandika message, lakini pia tukaribishe kwenye semina hii nzuri kabisa ambayo inaendelea. Tumekuwa na maombi ya siku 120 na leo ni siku ya 116, na tarehe 29 Jumapili tunamaliza maombi hayo ya siku 120. Iko neema ya ajabu sana. Nilikuwa naomba ujiambatanishe kwenye semina hii, lakini pia ufike, usipange kukosa. Yesu akasema ataweka mikono juu ya ugonjwa, na wiki hii nataka niweke mkono juu yako ili chochote kilichofunga maisha kwako kikuachie. Bwana pesa sana. Kwa hiyo dalili ya kwanza, dalili za mtu ambaye uchawi unaambatana naye kwenye maisha yake ama mwilini mwake, kuota mara kwa mara unalishwa vitu usingizini. Kumbuka nimekwambia kuna vitu vya kichawi hutakiwi kuvuka navyo. Iwe ni ndoto za kichawi zinatakiwa zipigwe stop. Dalili mojawapo, kuota mara kwa mara unalishwa vitu usingizini. Hii ni dalili ya uchawi kuwemo ndani ya mtu. Hii ni dalili ya mtu kushambuliwa kwa njia ya kichawi. Na hii ni dalili wakati mwingine kuingizwa kwenye uchawi bila mtu kujua. Unaona tu ni ndoto. Na kama Krismasi hii unaweza kusema au kwa sababu tulichinja mbuzi, kumbe watu wanamaliza mambo yao. Haleluya. Mwingine anasema au kwa sababu 2023 kuingia 2024 tulichinja ng'ombe mkubwa sana, ndio maana naota nyama nyama. Hivyo tangu 2023 Krismasi 2023 mpaka leo 2024 unaotaga tu. Kuna jambo hapa haliko sawa. Sasa uchawi huu Yesu anataka usivuke nao. Ndoto hizi Yesu anataka usivuke nazo. Uziachie 2020 na ngapi? Na 4, 25 uingie ukiwa wewe kama wewe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hallelujah.
Kuna message hapa moja, ngoja nisome. Kuna mwanangu mmoja naona anafuatilia huko aliko, anasema Emmanuel Kidominiki, mtoto wa mahali hapo, niko pamoja na wewe, na mimi pia sitoanza mwaka 2025 na wachawi maisha yangu. Mungu akubariki kokote pale ulipo. Haleluya. Bwana pesa sana. Jambo la pili, kujikuta unachanjwa chale mwilini mwako au mikwaruzo. Kuna watu hapa mmewahi kuchanjwa chale. Wewe unaamka umechanjwa chale. Sio kwamba umeenda kwa mganga. Umelala umechanjwa chale. Uko nyumbani hata hujalala, unapika, unashangaa mwili unawasha. Ukiangalia unaona alama ya chale. Wangapi mmewahi kuchanjwa chale hizo? Sasa hii wiki kila ambacho kimefanyika kwenye maisha yako kitakwenda kukuachia. Haleluya. Kuna message hapa jamani. Hii message ngoja nisome bwana. Ngoja nisome, naona message hapa zinaingia ingia. Ziko nyingi lakini angalau nitakuwa nasoma. Kuna message moja hapa pia. Haleluya. Bwana pesa sana. Haleluya. Bwana pesa sana. Tuko pamoja. Mungu akubariki sana. Nimeona message moja hapa. Oh, nimefurahi kusikia shemeji yangu ananifuatilia. Honorata Silveri anafuatilia, na nikualike pia message yako kidogo, message ni nyingi, lakini Mungu akubariki kule uliko. Okay. Jambo jingine ni kwamba hivi, la tatu, kuota unalima na asubuhi unaamka umechoka. Kuna watu wanaota wanalima. Hii ni dalili unatumika kichawi. Wengine wanaota wanabeba zege. Beba zege, akiamka amechoka kweli, kumbe amebebeshwa. Hivi hujawahi kuona unapita unajiuliza hii shamba lilima saa ngapi? Umepita alfajiri unajua hii shamba limelimwa saa ngapi? Mwanangu anacheka sana kule nyuma kule. Inawezekana haya mambo yamewahi kumkuta. Haleluya. Mungu akubariki sana. Unaamka umechoka. Nani ameinama? Umewahi kuchoka? Umewahi kuota ndoto unalima? Hebu njoo hapo tupe wewe. Kuna mmoja hapo. Hebu ngoja tumsikie huyu. Njoo hapo. Njoo hapo. Tatumia tu mic hii ya mhubiri. Njoo hapo. Wanaotuangalia live watatuona. Utatuambia majina yako ni nani na uliota ndoto hiyo unalima mwaka gani na ulipoamka ilikuwaje? Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliota ndoto hiyo nikiwa mjamzito na nilipoamka asubuhi nikakuta nimechanjwa chale.
Aha. Wewe uliota ndoto ya kumbe ya kuchanjwa yani uliota ndoto unalima. Uliota ndoto unalima.
Ndio.
Kumbe uliota ndoto unalima.
Ndio.
Ulipoamka asubuhi mwili umechoka.
Ndio.
Alafu pia umechanjwa chale.
Ndio.
Sasa unaona huyu yeye anasema kabisa kwamba aliota ndoto analima, akaamka amechoka, lakini sasa na chale wamemchanja. Mimi nikwambia hiyo wachawi wanachukua vibarua huko. Alafu anasema hii ikifikia alfajiri wewe mwenyewe utaona tu. Utaona tu. Wewe njoo tu kufika saa 1 utakuta hapa shughuli imemalizika. Anajua nani akamchukue usiku akalima. Mungu akubariki. Na wewe umeshawahi kushika jembe. Haleluya. Utashikishwa jembe hata kama hujui. Utapigwa bakora, utalima tu. Haleluya. Utalima. Bwana pesa sana. Ndoto nyingine sasa umeona ushuhuda huo kwamba yeye amewahi, anaota ndoto, anaamka amechoka, lakini wamempiga na chale. Ndoto nyingine ni kuhisi vitu vinatembea kwenye mwili wako kama siafu wanatembea kwenye mwili wako. Alafu pia wakati mwingine mwili unakuwa na joto sana. Haleluya. Haleluya. Mama Njogopa, amina baba, tuko pamoja sana. Mungu akubariki Mama Njogopa. Mama Blandina, nipo na wewe mchungaji.
Mungu akubariki sana. Oh, hallelujah. Bwana pesa sana. Kwa hiyo unaanza kuona haya mambo. Lakini jambo lingine, macho kushindwa kuona unapokuwa darasani, ofisini au eneo la biashara. Hii ni dalili ya mtu ambaye uchawi unaambatana naye mwilini mwake ama kwenye maisha yake. Kuna watu wanashindwa kuona, haoni akiwa darasani ama akiwa kazini ama kwenye biashara yake, lakini akitoka hilo eneo anaona. Hii ni dalili ya mashambulizi. Bwana pesa sana. Haleluya. Kupiga miayo mingi mara kwa mara bila sababu ya msingi. Huna usingizi wala huna njaa, lakini wewe sio mjamzito. Miayo, umevaa suruali kama mimi hapa, miayo mingi. Ujana nimekula. Ulilala jana? Nimelala tangu saa 2 mpaka saa 2 asubuhi. Miayo ya nini sasa? Wewe umerogwa. Njoo Yesu akulogoe. Haleluya. Kuna namna fulani, kuna mapepo yameingia ndani yako. Sasa mtu anapokuwa na usingizi, kuna watu wamefukuzwa kazi, ana usingizi. Mwingine mpaka anakula hivi, hajaenda mkesha wa maombi, tonge. Haleluya. Hii ni dalili ambayo sio sawa. Hizi ni dalili. Jambo jingine, kuhisi kuna mtu amekusimamia nyuma yako, au wakati unatembea unahisi kama kuna mtu anakufuata. Unahisi ukikaa sehemu unahisi kama kuna mtu, lakini kama unatembea unahisi kama kuna mtu anayekufuata. Hizi ni dalili ambazo aidha uchawi uko ndani ya mtu, uchawi unaambatana na maisha ya mtu. Sasa haya mambo Mungu anayaleta ili yasiwe sehemu ya maisha yako. 2025 manake uvuke ukiwa wewe kama wewe. Hebu sema 2025. Sema 2025. Nitatembea kwa viwango vikubwa. Na semina hii, kila chochote kilichoamuliwa hakitakuwa sehemu ya maisha yangu. Kila uchawi uliokusudiwa hautakuwa sehemu ya maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Lakini jambo jingine, kuota unafanya mapenzi na watu au wanyama. Bwana pesa sana. Haya ni mambo ambayo yapo kwenye maisha ya watu. Moyo wa mtu umebeba vitu. Jumbo nasema 2025 sitaanza mwaka na wachawi wa maisha yao. Kuna vitu Mungu anataka avipige stop kwenye maisha yako, visiwepo kabisa. Wewe ni mtu wa kuota tu manoti ya hela. Unaota tu manoti ya hela. Una miaka 10 unaotaga hela, mabungutu ya hela. Kumbe ushanyang'anywa nyota, watu wanatumia nyota yako. Sasa wiki hii ni wiki ya kurudishwa vilivyoibiwa kwenye maisha yako. Ni wiki ya kupiga stop tena. Utahesabu kwa mikono yako, hautahesabu kwa njia ndoto. Utahesabu live hela. Sema nitahesabu live. Sema fedha nitahesabu kwa mikono yangu. Hakuna chochote kitakachochukua baraka zangu katika jina lani la Yesu. Unajua kuna dalili ambazo unaota ndoto ambayo inaonyesha kwamba una mafanikio. Sasa unaota ndoto maisha yako ni shida, yani hakuna haueni. Ni dalili ya mtu kwamba una nyota ya fedha lakini yuko aliyechukua. Hapa mjini kuna watu wanatumia nyota za watu. Na hizi siku 4 ni kurudisha nyota ya mtu. Ni kurudisha nyota ya mtu. Ni kurudisha chochote cha kwako. Katika jina lani la Yesu Kristo, sema amen. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanapenda maisha ya anasa. Nimeruka sana huko. Nilikuwa pointi gani? Okay, kutaka kujua au kuwaza kuwa mwaka huu mimi ni wakufa. Hizi ni dalili ambazo watu wanazo kwenye maisha yao. Nataka nikomee pointi hii ambapo siku ya kesho tunaendelea vizuri sana.
Bwana pesa sana. Wewe unayetusikiliza, unaweza ukatuma ujumbe wako sasa hivi. Namba ya simu ni 0763 53 89 42. Narudia tena, namba ya simu ni 0763 53 89 42. Tuma ujumbe wako, sema hivi: 2025, 2025, sitaanza mwaka 2025 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Tamka hivyo. Lakini pia nikualike kwenye semina hii ambayo tumeanza leo, kwa maana ya redio. Tunasikika kuanzia leo, siku ya kesho, Jumamosi na hata Jumapili. Nikualike, njoo kanisani. Neno hili Mungu amelileta kwako ili kupitia neno hili pia uweze kusikia kile ambacho Mungu anasema na wewe, na kisha Mungu aweze kukuponya. Usianze mwaka 2025 ukiwa na vitu ambavyo utaingia navyo iwe sawa sawa na 2024. Ningekuwa ni mimi unasikia sasa hivi, ningeacha kila kitu ninachokifanya nikasema hizi siku nne acha niende nyumbani mwa Bwana. Watu walioko kwenye ufalme wa giza wameenda kwenye madhabahu zao, wamefunga maduka yao, wameahirisha kila kitu, wengine wameomba likizo, wameenda wajiungamanishe kwenye madhabahu zao, wasikie maelekezo ili waje 2025 wapambane na madhabahu zao zinawapambania. Lakini wewe ambaye Mkristo mwenye uvuguvugu, wokovu wako hueleweki, mguu pande mguu kushoto, uelewe kuna namna ambavyo unatakiwa kumaliza mwaka. Unanisikiliza sasa hivi popote pale ulipo, na kuna wanangu ambao mnanisikiliza, ninajua nimefanya hivi pia ili pia msikie mahali kokote mliko mnanisikia sasa hivi. Ninaomba mjiambatanishe. Namba ya simu mnajua na mko, nitafurahi na wajua mnafuatilia ibada. Mujiungamanishe kwenye semina hii kwa sadaka kule mliko. Mtatoa sadaka zenu kule kule mliko. Wewe ni mtoto wa mahali hapa na unasikia sasa hivi, utatoa sadaka. Utatoa sadaka kwa sababu hujaja kanisani, utatoa sadaka huko huko ulipo. Ni lazima tujiambatanishe na neno hili, na ili mwaka huu tumalize kwa ushindi. Kwa hiyo namba ya simu, na hata yoyote ambaye anataka pia ajiungamanishe na neno hili kwa kutoa sadaka, namba ya simu ni 0763 53 89 42. Utatoa sadaka. Sikwambii changia kipindi, mimi nakwambia toa sadaka kwa ajili ya ibada hii ambayo umesikia. Bwana pesa sana. Toa sadaka yako kwamba nimesikia neno hili, nami naamini neno hili limekuja kwa ajili ya maisha kwangu, nami nataka nijiambatanishe na neno hili, lakini pia nitakuwa sehemu ya ibada hii inavyoendelea na yale yote yatakayotendeka. Lakini pia nikualike, usiishie tu kusikia nyumbani. Njoo, njoo. Yesu kuna mahali hakuhitaji kutamka neno, alihitaji afike eneo husika na wahudumie watu hao. Nami nikueleze hivi, ukifika hapa kuna namna ambavyo Mungu atafanya. Siku ya kesho nao ni siku, jipange njoo. Jumamosi ni siku, jipange njoo. Na Jumapili njoo bila kukosa. Tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana. Tumeona maajabu yakitendeka kupitia meza ya Bwana. Kwa hiyo tutakuwa na ushirika huo na tutamaliza semina yetu ya SITAANZA_MWAKA_2025 nikiwa na wachawi wa maisha yangu kwa kishindo zaidi. Maombezi na utafunguliwa na Roho wa Mungu atazungumza na maisha ya watu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Huyo ni Bwana nini? Wa majeshi. Uchawi upo, lakini Mungu wetu ni zaidi ya uchawi huo. Na wiki hii unakwenda uchawi wote kushughulikiwa. Haleluya. Lakini pia niongee na wewe, tarehe 31, tarehe 31 tutakuwa na mkesha mkubwa sana hapa Kivukoni. Naongea na mtu wa Mwanza. Mwanza ni karibu. Yaani kabisa funga safari. Na unaweza ukafanya booking kwa namba hiyo, tukakutafutia mahali pa kufikia kama ni chumba kwa maana ya lodge. Tukakutafutia kabisa, tukafanya booking mapema. Unaweza ukaja mapema tarehe 30 ukafika ukapumzika ukalala ili upate nguvu ya kuwepo kwenye mkesha huo. Mkesha huu utaanza saa 12 ya jioni Saa 12 jioni. Yaani tunataka tuwe na masaa 12 mbele za Bwana bila kulaza wala kope. Kutakuwa na mambo makubwa mahali hapa. Huo ni usiku ambao ni usiku wa mahakama ya kiroho. Kuna mambo kwenye maisha kwako yameshindikana. Njoo kwenye ibada hiyo. Ibada hii itakuwa ni ibada ya kukata mzizi wa fitina. Na yale yote yaliyoshindikana kwa baba yako na mama yako, Mungu anakwenda kuyafanyia maamuzi. Mungu anakwenda kuyafanyia maamuzi. Kwa hiyo tutakuwa na mkesha mkubwa mahali hapa. Tutakuwa na waimbaji. Kutakuwa na vitu vingi ambavyo vitakufanya siku hiyo iwe siku ya baraka. Tunaamini Mungu ambaye anazungumza na maisha ya watu. Wako watu waliofika hapa Mungu akazungumza maisha yao kabisa vile walivyo. So siku hiyo Mungu atazungumza na kila mmoja mmoja atakayefika mahali hapa. Kwa hiyo mimi nikusihi, unatamani kuja uko Shinyanga ama uko Dar es Salaam, kwa sababu unawezekana unatufuatilia kwa njia ya YouTube. Radio pia hii inasikika duniani kote. Ukiingia kwenye app, kaenda hapo kwenye app hapo Play Store, uka download Radio Inbox, utaipata Radio Blessed Hope ambayo utaisikia duniani kokote, iwe China iwe ni Uingereza. Unaweza ukasafiri mahali kokote ukaja. Kwenye huo usiku wa mahakama ya kiroho, kuna vitu mwanangu vilivyoshindikana vitakwenda kuwezekana. Vitakwenda kuwezekana. Vitakwenda kuwezekana. Ninamwamini Mungu anayetenda mambo makubwa. Jana nikapokea message moja, mtu mmoja anasema, baba nashukuru sana, nimepata kazi kupitia madhabahu hiyo, nimeshindwa tu kuja kumtolea, kuja kutoa shukrani yangu hapo, lakini Bwana amenitendea kazi tu kubwa nzuri, amepata kazi serikalini. Alikuja hapa na Mungu amemfungulia, amepata kazi. Akasema acha nitume sadaka yangu kwa ajili ya jambo hilo, lakini nitakuja. Nikwambie hivi, Mungu anafanya. Mungu anafanya. Kuna mambo yaliyozuiliwa yatakwenda kuwezekana. We kama unaamini yatawezekana katika jina lani la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sema inawezekana. Kwa hiyo nikusisitize wewe ulioko mahali popote. Lakini pia nikusisitize wewe upo hapa Geita. Unasema mimi ibada hiyo ya mkesha usiku mahakama ya kiroho nitakuwepo. Tunatamani tuandae vitu ambavyo kulingana na wingi wa watu watakavyofika. Inawezekana kweli ukafika kuna mahali unatakiwa ukae, lakini inawezekana ukakosa sehemu ya kukaa. Watu ni wengi sana kuzidi maelezo ambayo naweza nikasema. Lakini mimi nikuombe, unaweza ukasema hivi, mchungaji, usiku wa mahakama ya kiroho kuvuka mwaka kuingia 2025 mimi nitakuwepo. Kwa hiyo unaposema mimi nitakuwepo, umenihakikishia nitakuwepo. Tutakachokifanya sisi ni kuhakikisha wewe unayesema utakuwepo, tukodi viti ambavyo utakalia. Kumbuka ibada yetu ni ndefu na ina mambo mengi. Masaa 12 sio mchezo. Kuna mahali tutaomba, kuna mahali utakaa usikie neno, kuna mahali utasikia Roho wa Mungu anavyozungumza na maisha ya watu. Mtu mmoja mmoja utahitajika ukae. Sasa naogopa mgeni wangu umetoka mbali ukose mahali pa kukaa. Natamani ufanye tu booking. Sio big booking ya kutoa hela. Ni booking ya kusema kwamba mimi nitakuwepo. Utakaposema utakakuwepo, si tunaanza kuandaa mazingira. Wakati mwingine tuwe na tenti kabisa hapo la kusema hawa ni wageni wetu. Ni usiku ambao mimi nikwambie hivi, ufalme wa giza unakwenda kupigwa kwenye anga ila Geita na Tanzania nzima na dunia nzima katika jina lani la Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe unachofanya ni kujiandikisha tu kwamba mimi naitwa fulani, nitakuwepo kwenye usiku wa mahakama ya kiroho. Lakini mimi naitwa fulani, ibada ya Jumapili nitakuwepo. Kumbuka kanisa hapa watu wanaokuja ni wengi. Tunatamani mgeni unayekuja angalau upate pa kukaa. Na ikiwezekana kabisa basi hata maji ya kunywa na soda. Sasa wewe ukisema mimi nitakuwepo, ibada ya Jumapili nitakuwepo, kwenye ule mkesha nitakuwepo, tunakuandalia mazingira wewe kuja kukaa. Kuombewa ni bure kabisa, hakuna charging yoyote. Mkesha huo unakuja kabisa, utahudumiwa mahali hapa. Na kama kuna watu mnakuja kutoka mbali, msipate usumbufu, tutawatengenezea mazingira basi kuonyeshea kwamba angalau chakula mnaweza mkala hapo. Mtu huyu atawapikia chakula, mtanunua chakula kwa bei nzuri kabisa. Manake hata kama ukiwa hapa hapa kwenye mkesha, unaweza ukaletewa kwamba saa tatu ukala tukaendelea. Kwa nini nakwambia ufanye booking?
Kutengenezea mazingira ya wewe juu ya kile ambacho kinatakiwa kwenda kufanyika. Ni kama mtu mwingine anashangaa, mchungaji, hili mbona hatuwahi kulisikia? Sema kumekucha kivukoni. Sema kumekucha kivukoni. Sema kumekucha kivukoni. Katika jina nani? La Yesu Kristo. Kanisa lipo Kivukoni. Kivukoni sekondari. Kifika Nyankumbu, chukua bodaboda waambie nipeleke Kivukoni. Natoa matangazo haya ujue nini kinachokwenda kufanyika. Nibandika bandua. Sitaanza mwaka 2025 na wachawi wa maisha yangu. Hii ni package ya kwanza. Lakini package ya pili inakwenda kutimia tarehe 1. Tunaunganisha na haya mambo yanakuwa kamili. Haleluya. Sasa usishiriki nusu dozi. Kuna watu waga mnashiriki nusu dozi mnakimbia. Sasa shiriki dozi kamili ili 2025 ukawa ushindi kwenye maisha kwako. Haleluya. Haleluya. So namba ya simu unaweza ukanipigia baada ya hapa na ukatuma ujumbe wako kwamba utashiriki. Namba ya simu ni 0763 53 89 42. Narudia tena 0763 53 89 42. Hiyo ndio namba ya simu ambayo unaweza ukaitumia pia kutuma sadaka yako ama kutoa sadaka yako kabisa. Wewe ambao umeshiriki ibada hii, ni vizuri pia ukamtolea Mungu sadaka. Upo kokote unakotufuatilia, toa sadaka yako, ni kile ulichonacho Mungu amekupa, una amani nacho, toa kwa namba hiyo. Na wewe ulioko hapa, andaa sadaka yako, tutakwenda kumtolea Mungu, lakini pia tutakuwa tunairisha. Tumeanza hivyo na nikusii, alika watu wengine. Na unatusikiza redioni kesho tena saa 10 baada ya taarifa habari tutakuwa hewani tena. Tutakuwa hewani tena hapa hapa. Redioni. Lakini pia nikukaribisha Jumapili na hata siku ya kesho. Hebu njoo. Unajua unaposikia redioni na unapofika kuna vitu viwili tofauti. Kuombewa kwa njia ya simu na unapofika ni mambo mawili tofauti kabisa. Mimi nikusisitize uje. Uje na Mungu akutendee jambo lililo kubwa kwenye maisha kwako. Nitakwenda kukuombea kwa ajili ya matoleo, lakini pia nitakuwa ninailisha kipindi hiki. Baada ya hapo nitapokea simu yako na nitaongea na wewe katika jina la nani? La Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Sasa acha niombe, lakini nikusisitize sana, fika kanisani na utamuona Bwana. Ziko shuhuda nyingi kubwa kubwa hapa zilizofanyika na utazisikia na utaona watu hao. Lakini njoo pia na wewe Bwana kufanyie. Baba, nakushukuru kwa wakati huu. Tumekuwa pamoja na wewe tangu tumeanza mpaka tunahitimisha. Na sasa Bwana tunapokwenda kukutolea, Baba, nakusihi kwa mkono wako ukasimame pamoja na sisi Baba, hata walioko majumbani, kanisa la nyumbani, kanisa lioko sokoni, wamama wanaofanya biashara zao, wengine vijana wanaendesha bajaji zao, wengine bodaboda, Bwana wamesikia. Baba, ninawaombea kokote waliko, wanapojiungamanisha kutoa sadaka zao, Baba, na kusihi kwa mkono wako, bariki kazi zao, yainue maisha yao, na hata yule ambaye atasema niko tayari kusapoti kipindi ndani ya hizo siku 4, Baba, yoyote pia ambaye Bwana atakuwa yuko tayari kaguse maisha yake, ambaye anasema ndani ya siku 120 watu hawa wameomba, acha na mimi nijiungamanishe. Baba, inua mtu huyo. Baba, bariki maisha kwake na kubariki wewe unayetusikiliza na watu wote. Baba, tunajifunika kwa damu ya mwana-kondoo, na hata siku ya kesho katupe tena neema ya kuwepo mahali hapa, tukajifunze, tukasikie kutoka kwako. Asante kwa neema yako, asante kwa matendo yako yaliyo makuu, e Bwana. Baba, nakutukuza, nasema asante katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Majina yangu naitwa Emmanuel Poswea, ni mchungaji wa kanisa la Harvest, mchungaji kiongozi, liko Kivukoni, Geita, Tanzania. Kifika Nyankumbu hapo unachukua bodaboda unafika. Baada ya mafundisho haya unaweza ukanipigia simu nikaongea na wewe, lakini pia Tukashauriana. Lakini pia nikusisitize usiku wa leo saa 4 kamili takuwa hapo redioni kwenye kipindi cha mahusiano, tukutane hapo. Na leo kuna mahanjumati ya kutosha kabisa nimekuandalia wewe nikiwa na pacha wangu hapo Baraka Mguru. Kwa hiyo tutakuwepo hapo saa 4 mpaka saa 5. Lazima shetani apigwe mwaka huu na mpaka kieleweke. Tukutane muda huo. Mungu akubariki sana. Faraja, msimamizi wa matangazo haya ambao uko studio hapo, Mungu akubariki sana. Unaweza ukaendelea na aliyopo hapo. Mungu akubariki sana sana sana. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Karibu mtolee Mungu sadaka. Karibu.